أعجزت العقول وتاهت الألباب عن إدراك أوصاف جلاله الذي اصطفى من خلقه رجالا صدقوا الله فظفروا بجزيل نواله وسقاهم من شراب محبته وأرواهم من أعذب سلساله وغمرهم في بحار رضوانه فعرفهم الكون بسهله وجباله. أحمده جل وعلا على نعم أحيت بترادفها فؤاد التائه الواله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من كرب الحشر وأهواله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، ختام الوجود وبدر كماله، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته صلاة وسلاما دائمين يفوقان عدد ذرات ترب الوجود ورماله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikiwa akhiru zaman qallat ash-shuyukh wa qallat al-murabbuna as-sadiqina fi al-iqbalihim ala Allah. Akhiru zaman, mwisho wa zama, mwisho wa zama wa dunia, mashekhe watakuwa wachache. Ashekhu as-sadiquna al-kamiluna al-wasiluna al-musiluna ila Allah, sio mashekhe wa jina, mashekhe waliokamilika, alwasiluna waliofika, yani waliokuwa karibu na Mungu. Alusul, wana maneno yao wenyewe wanakizungumza watu wa tariqa, watu wa tasawuf. Alusul kwa maana alqurbu, wakisema wasaltu ila Allah, Sayyidi Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirrahu aziz anasema katika maneno yake, ma wasaltu ila Allah ta'ala biqiyami laylin wala siyami naharin wala dirasati ilmin walakin wasaltu ila Allah ta'ala bi salamati sadr. Nini maana alwaslu alwusul? Sijawa karibu na Mungu, sio kufika kwenye hadhara ya Mungu. Kufika hiyo nafasiri wewe, kwa sababu una lengo la kutia doa maneno ya watu wa tariqa. Wao wana istilahi zao, kama walivyokuwa watu wa nahwu, watu wa balagha, watu wa sarfa, wana istilahi zao na wana lugha zao, na wao vile vile watu wa kitwarika wana istilahi zao. Wewe waulize wenyewe au soma katika vitabu vyao, sio fasiri unavyotaka wewe, haingii kwenye akili. Al-usul kwa maana al-qurbu, kuwa karibu. Wale mashekhe waliokuwa karibu na Mungu, alwasil almusil, akiwa karibu na Mungu anakuwa na muridi wake. Wale muridi anakuwa na kazi ya kuwafikisha kuwa karibu na Mungu, sio muridi wa mwabudie shekhe wa mbusu shekhe mikono. Ile ni taadhima ya kuwaheshimu mashekhe, na ile ni sanad, na ile ni silsila, na ile ni mapokezi. Unawaheshimu mashekhe, unambebea kiatu, unambusu mikono, ile ni taadhima tu. Mboni Abu Ubaida al-Jarrah alimbusu Sayyidina Umar ibn Khattab katika riwaya Imam al-Baihaqi. Sayyidina Umar ndio alimweka Abu Ubaida awe khalifa wa Sham, alimweka kuwa amiri. Alipokuja Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiallahu ta'ala anhuma, akaja akampokea Sayyidina Umar. Riwaya inasema fastaqbalahu wa safahahu wa qabbala yadahu, akamuelekea kumpokea na akampa mkono na akambusu. Kwani yule Sayyidina Umar ahlul bait sharif, kwa sababu ni khalifa wake. Na muridi wanawabusu mikono ya mashekhe zao sio kwa sababu ya kuabudu au kubeba viatu vyao, kwa sababu ya wao na wala mashekhe hawataki, sio kama wao wanapenda hivi, hawapendi, isipokuwa wanajua hawa ni muridi, wanataka lengo lao wawe karibu na Mungu. Na ukiwatukuza watu wa Mungu aliyowapenda, na wewe utafika katika hadhara ya Mungu, kwa sababu wale watu wa Mungu ni wa kweli, hawawezi wakafeli. Watafeli vipi? Ikiwa akhiru zamani watakuwa wachache mashekhe wa kweli na muridi wa kweli, as-sadiquna fil wijha almuqbiluna ala Allah, nao vile vile watapungua. Ule ukweli, wale wa kweli watakuwa wamepungua. Kitakachombeba muridi nini? Maulama wa kitwarika wanasema kathratu salati ala nabi, ule wingi wa kumswalia Mtume Muhammad ndio kutakufanya wewe muongozo wako uongoke. Yaani kumswalia mtume kwa wingi, wewe ndio utanyoka. Ile swala ya mtume kwa sababu inakutengeneza wewe, kwa sababu unapomswalia mtume na Mungu naye anakuswalia.
Na Mungu kukuswalia maana yake rehma, anakuonea huruma, na huruma maana yake unakuwa karibu na pepo. Na malaika wanakuswalia, na malaika kukuswalia maana yake wanakuombea msamaha, istighfar, ndio malaika wanapokuswalia. Na wewe unapomswalia Mtume Muhammad unamwombea Mtume Muhammad awe karibu na Mola wake. Wewe unaswaliwa na Mungu, ile rehma ya Mungu na msamaha wa malaika, wewe unakuwa unasafishwa, nuru inatanawar katika moyo.
Nabii.
Swala za Mtume Muhammad akhiru zamani, sio mashekhe watakuwa hawapo, wapo. Yaqulu qaumun an hudahum qad dallu qad udimu fi asrina au qallu faqultu kalla inma qad jallu an tarahum a'yunul juhal. Wengine watasema hawapo sasa hivi mashekhe, wamekosekana sasa hivi katika zama zetu, au wamepotea kabisa. Si hivyo, wamekuwa wachache. Yale macho ya watu wajinga hawawaoni mashekhe, wajinga hawawaoni mashekhe. Wewe utasema kila siku hawapo, lakini wapo mashekhe na wanawalea muridi, na muridi wanapita kupitia hao hao mashekhe na wanatanawar muridi. Ndio maana badala huyu atakuja huyu, badala huyu atakuja huyu. Ile ni silsila kwamba kuonesha wapo bado mashekhe. Tuwaheshimu na tuwatukuze mashekhe wetu, tusiwasikilize watu ambao kwamba la khalaqa lahum la hadha lahum la nasiba lahum. Hakuna anayewabudia mashekhe au mashekhe, hata kama wewe utamtaja Mungu. Mungu anasemaje kwenye Qur'an? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Na kusudia hapa ulaika humul mu'minuna haqqan. Ile dhikri peke yake, kwani wangapi wanamtaja Mungu? Ile dhikri peke yake, si nyingineyo. Waumini ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, akitajwa Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao ay faza'at wa khafat fafalu awamirahu wa taraku zawajirahu, ndio maana yake. Nyoyo zao zinafadhaika na wanaogopa anapotajwa Mungu, sio wao wanapomtaja Mungu. Aya haikuja hivi, ma jaat al-aya hakadha, innamal mu'minuna alladhina idha dhakaru Allah, la, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, mabni lil majhul. Akitajwa Mungu, wao wenyewe nyoyo zao zinafadhaika, zinakuwa na hofu. Ile fadhaa na hofu inawapelekea wakafanya mema wakaacha mabaya. Na shekhe ukimshiba, wallahi hata kama utakuwa ndani ya sehemu gani, hata kama chumbani peke yako, lile nadhara la shekhe utalileta, utalihudhurisha mbele yako. Sio hauna muraqaba na Mungu. Sizungumzi hivyo, sizungumzi kwa kusema kwamba eti muraqaba na Mungu unamwabudu shekhe. Nahudhurisha au na maana kwamba ikiwa shekhe umemshiba, yule shekhe kama kweli wewe umemshiba, yeye ni mkweli, lakini kama kweli umemshiba, hata kama utakuwa wapi, utaleta ile khayala huu picha ya shekhe. Uwezi ukafanya jambo, utamtanguliza shekhe wako anayekulea. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa na fadhaa. Baadaye akawataja mbele, wanasimamisha swala, wanatoa zaka, mimma razaqnahum yunfiqun, baadhi ya tuliowapa wanatoa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hapa wao ndio waumini wa kweli. Angalia kule ilipoanzia, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, akitajwa Mungu, alafu huku humul mu'minuna haqqan, wao ni waumini wa kweli.